Hebu tumalizia na andiko hili, Ufunuo wa Yohana 3:20.
Tazama nasimama mlangoni,
Tazama nasimama mlangoni
nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango,
nabisha, na mtu akiisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami.
nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye, na yeye pamoja nami.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu ambaye tunakumbuka amefufuka, amesimama mlangoni kwako, katika mlango wa moyo wako, anabisha hodi, anagonga, anataka kuingia. Una utayari wa namna gani wa kumfungulia Yesu ili aingie ndani yako, akae pamoja na wewe, azungumze pamoja na wewe, ale pamoja na wewe, na wewe ule pamoja naye? Ni wakati huu ambapo tunapokumbuka kufufuka kwa Yesu, ndipo tunapotakiwa kufungua milango yetu ya moyo. Ndipo ambapo tunapaswa kufungua milango yetu ya moyo na kusema hakika huyu Yesu, jinsi ninavyokumbuka kufufuka kwake, basi isiwe bure, aingie ndani ya moyo wangu pia, atengeneze pale ambapo ninashindwa, aparekebishe. Bwana Yesu asifiwe. Ile chachu ambayo inaning'ang'ania ya mambo mafu iondoke ndani yangu, maana andiko linasema basi jisafisheni, mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya. Ni wakati wa kuondoa donge la kale, ni wakati wa kusimama katika upya. Kufufuka kwa Yesu isiwe ni mazoea kwamba hufanyika kila mwezi wa 4, isiwe ni mazoea kwamba hufanyika kila mwaka. Hapana, leo hii lazima iwe kivingine, lazima iwe kitofauti. Sema amen. Hebu sema mimi Pasaka hii ni sitabaki kama nilivyokuwa. Ninafungua mlango wangu wa moyo, Bwana apate kuingia, apate kukaa nami, nami nikae naye, nile pamoja naye, azungumze na mimi, nami nizungumze pamoja naye, katika jina la Yesu. Ee Mungu nisaidie. Amen. Piga makofi kwa Bwana. Haleluya.